Ndugu zangu wapendwa, naomba nianze kwa kusoma neno la Mungu utakatuongoza kwa ajili ya salamu hizi za CCT ambazo ninaenda kuzitoa kama inavyopatikana kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura 15 ule mstari 1 mstari wa 5, nao unasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kama tunafahamu ya kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka wa 2022 ndio kilele cha maadhimisho ya siku ya CCT. Wengi tumezoea kuiita ni CCT Day. Wakati huu ndipo ambapo sisi Wakristo wote tulio wanachama ndipo ambapo tunapoweza kuonyesha umoja wetu tulio nao, umoja ule ambao Yesu Kristo kama kuhani mkuu alituombea kwamba wote muwe na umoja. Maneno haya yanapatikana kutoka Yohana 17 mstari wa 21. Ndugu zangu wapendwa, tunaposema juu ya kuwa na umoja, hatumaanishi tu kuwa pamoja kama wanachama wa CCT katika vikao na katika mikutano mbalimbali ya CCT, bali umoja wetu uwe katika kutekeleza utume wetu wa kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, kama ambavyo tunafahamu kwamba sisi sote tumeitwa kumhudumia mtu mzima, yani tumhudumie kimwili, kiroho, kiafya, kiakili na hata kijamii, ili tuweze kutekeleza majukumu haya kwa ukamilifu kama ambavyo tunaelekezwa sawasawa na mkazo wa ujumbe wa siku ya CCT Day ambao unapatikana kutoka neno hili ambalo nimesoma kutoka Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari ule wa 5. Tunatakiwa sisi sote kwa pamoja kama Yesu Kristo alivyoweza kutuagiza, kwanza tuwe tayari kukaa ndani yake Yesu Kristo. Na sisi tunapokaa ndani ya Yesu Kristo, na yeye atakuwa tayari kukaa ndani yetu. Na tunapokaa ndani ya Yesu Kristo, huyo Yesu atatusaidia sisi kuzaa matunda. Ni jambo muhimu sana kuzingatia sisi kama CCT kwamba hata tunaposema sisi ni wanachama CCT, umoja wetu katika CCT unapatikana katika Yesu Kristo aliye ndani yetu na sisi ndani yake, na sisi kwa umoja basi tunatakiwa kuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, nini maana ya kukaa ndani ya Yesu? Tunaposema kukaa ndani ya Yesu, manake ni kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana wetu na kiongozi wetu. Kama tukienda peke yetu, tukiwa nje ya Yesu Kristo, ni hatari sana na wala hataweza kufanikiwa katika kutekeleza utume wetu ambao Yesu Kristo alituagiza. Mungu anasema, Yesu anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Neno hili nataka sisi Mkristo moja moja kujua ya kwamba tunapotaka kufanikiwa katika utumishi wetu, utumishi ambao tumepewa na Mungu wetu, lazima tukubali kukaa ndani ya Yesu na yeye ndani yetu. Tusikubali kuondoka kutoka kwake Yesu Kristo, maana tukiondoka kutoka Yesu Kristo tutapata tabu. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 22 mstari wa 5 linasema, huko nje kuna mbwa, kuna wachawi, kuna wazinzi, kuna wauaji na hata kuna watu ambao wanaabudu sanamu, ambao tukitoka ndani ya Yesu Kristo tukawa nje ya Yesu Kristo watatutafuna, maana huko nje sio salama. Usalama wetu ni kukaa ndani ya Yesu. Ndugu zangu wapendwa, katika maadhimisho haya ya CCT tutakuwa na sadaka maalum itakayosaidia katika kuiwezesha CCT kumzalia Mungu matunda. Hivyo tujue ya kuwa tunapotoa sadaka hii ni katika kuungana pamoja kutekeleza utume ule wa kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi. Jambo la muhimu zaidi, tunaomba tukumbuke kuwa kwa kuwa sisi tumeitwa kumzalia Mungu matunda, ni kwamba tunapokaa ndani ya Yesu tutawezeshwa kuzaa sana. Na kama ni kama mfano wa tawi lililo katika mzabibu, lakini tusipokaa ndani ya mzabibu tutakauka. Mungu atusaidie ili wakati wote tukae ndani yake Yesu na yeye ndani mwetu, ili tuzae matunda na matunda yake yapate kukaa. Mungu atubariki sote. Amen.